Welcome back to our next
Karibu tena katika mfululizo huu wa Kuna Nini Profesa. Habari za sasa wote, tumekutana tena na tunaweza kuendelea kujadili mambo ya kuvutia yanayotokea duniani.
We meet again.
Lakini kabla tujaanza, tuombe.
Our Heavenly Father, thank you very much
Baba yetu wa mbinguni, asante sana kutuleta pamoja tena.
that you enlighten our minds, the Holy Spirit
Tunaomba uangazie mawazo yetu. Roho Mtakatifu atusaidie na kutubariki katika mjadala huu, katika jina la Yesu, amina.
bless discussion in Jesus' name.
We were discussing North versus South, and we got to a certain point, and now we have to continue discussion.
Tulikuwa tunajadili kuhusu kaskazini dhidi ya kusini. Tulifikia katika hatua fulani na sasa tunaendelea na mjadala wetu.
We want to get to the story of the Great Reset.
Tunahitaji kupata habari ya marekebisho makuu.
Remember, there was a thesis, antithesis, and a synthesis.
Kumbuka kuna maoni, upinzani, lakini kisha kuna mapatano.
So somehow there must be a reset so that you can have synthesis.
Kwa hiyo angalau tunapaswa kujua ya kwamba kuna kuwepo marekebisho ili kuweza kupata maridhiano.
You must have the two opposing ideologies coming to a synthesis, and then finally
Unapaswa kuwa na pande mbili zinazopingana zinazokuja kwenye mapatano baadaye na kisha matukio ya mwisho.
the verses that we discussed were Daniel chapter 11, and we'll just repeat them here for the sake of introduction.
Aya tulizojadili zilikuwa katika kitabu cha Danieli 11 na tutazirudia hapa kwa ajili ya utangulizi.
And at the time of the end, the king of the south shall push against the king of the north, and the king of the north shall come against him like a whirlwind with chariots and and with many ships.
Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana na mfalme wa kaskazini, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo, naye atazishinda.
And he shall enter into the countries and shall overflow and oppress them. Discuss the chariots and whirlwind
Sasa tulijadili kuwa upepo na wapanda farasi ilikuwa inamaanisha vita, maandalizi ya vita, tetesi za vita.
shows war, preparation for war, rumors of war. We looked at in the last episode.
Tuliona hilo katika somo lililopita.
And the economy, of course, will also be in the mix here.
Na uchumi pia utahusika katika swala hili, na tayari tuna vita za kibiashara kati ya China na Marekani, mfalme wa kaskazini dhidi ya mfalme wa kusini.
And already we have trade wars between China and the United States, warlord of the South. And he, the king of the north, shall enter into the glorious how he will infiltrate
Naye mfalme wa kaskazini ataingia katika nchi ya uzuri. Tulijadili jinsi atakavyopenyeza kati ya watu wa Mungu na kujaribu kubadili uelekeo ambao uko chini ya Mungu mwenyewe, na atalifanya hilo pia.
and try to change the direction. God is in control. He will sort. We also discussed whether this is a conspiracy.
Tulijadili pia kama hiyo ni nadharia ya njama, na tuliamua kuwa sio.
No, if you use the biblical focus, then you are not discussing a conspiracy.
Ukitumia Biblia kama chujio, basi hapo hufanyi tena nadharia.
You are discussing the unfolding prophetic event.
Hapo unajadili matukio ya kweli ya kiunabii.
So Noah was a conspiracy theorist.
Kwa hiyo Nuhu walimuita ya kwamba ni mtu wa nadharia za uongo za njama, lakini mvua ilinyesha.
Jeremiah was a conspiracy theorist.
Yeremia walimchukulia kama mwananadharia tu.
And then the king of the north attacked.
Mfalme wa kusini hatimaye aliivamia Yerusalemu.
So we can expect,
Kwa hiyo tunaweza kutarajia kuwa kwanza, Yeremia alikuwa aina ya jumbe za malaika watatu.
by the way, Jeremiah was a type of the three angels messengers. One of his great warnings was we should return to God's commandments, we should worship God according to his dictates and flee from the king of the north.
Moja ya maonyo yake yalikuwa tunapaswa kurudi katika amri za Mungu. Tunapaswa kumwabudu Mungu, kufuata maelekezo yake na maagizo yake, na kutoka katika ufalme wa kaskazini.
Come away from my people. That message was part of the message of the book of Jeremiah.
Tokeni kwake enyi watu wangu. Huu ndio ulikuwa ujumbe sehemu ya kitabu cha Yeremia.
So Jeremiah preached that the king of the north was coming, and he was considered a conspiracy theorist.
Kwa hiyo Yeremia alihubiri kuwa mfalme wa kaskazini anakuja, lakini ilionekana tu kuwa ni nadharia za uongo.
And his own church put him in stocks.
Kisha kanisa lake likamkamata, kanisa lake mwenyewe likamweka ndani ya mfumo, lakini alikuwa na imani hii.
His own church put him into the system. But he had this faithful scribe, and he gave him a DVD.
Baruku alipompatia DVD
Yes. And he said, go to the king and go and give him the DVD.
alisema, nenda kwa mfalme
And the king threw it out the window.
na umpatie DVD hii. Na mfalme alizitupilia mbali dirishani.
So I made another 5 lectures on it
Kwa hiyo nilifanya masomo mengine matano na kumtumia DVD zingine.
and sent him some more DVDs. I think it was called Total Onslaught at that stage.
Nafikiri ilikuwa inaitwa mashambulizi ya jumla.
Yes.
And said, go look at that. And they weren't very happy.
Nafikiri hiyo ilikuwa hivyo.
They called him a conspiracy theorist.
Na hawakuwa na furaha, walimuita ni mtu wa nadharia za njama za uongo.
So we can expect the same. But irrespective of that, let's be be a conspiracy theorist and not coincidence, because we need to go down that road.
Kwa hiyo tunaweza kutegemea sawa, lakini bila kujali hayo, iache tu Biblia itwe nadharia ya njama za uongo. Hayapo kwa bahati nasibu wala kwa bahati mbaya, kwa sababu tunahitaji kuipitia njia hiyo.
So where are we going in terms of the synthesis?
Kwa hiyo tunaenda wapi kwa habari ya maridhiano haya ambayo wanayapanga? Kwa sababu katika somo lililopita tumeona waziwazi mfalme wa kaskazini na hali ya vita,
We've seen situation with wars, the rumors of wars.
Yes.
tetesi za vita anazozianzisha.
Now, the synthesis too has two sides.
Na sasa maridhiano haya yana pande mbili.
You have the king of the south's view of a world after events, and you have a king of the north view of what the world will look
Kuna mtazamo wa mfalme wa kusini baada ya matukio yote haya, na una mtazamo wa mfalme wa kaskazini na Na namna dunia itakavyokuwa baada ya haya yote.
So somewhere there must be some form of compromise.
Kwa hiyo lazima kwa namna fulani yawepo maridhiano.
Because they're sitting, as we saw in the last week, at one table, there must be a plan that is not immediately available.
Lakini kwa sababu wanakaa kama tulivyoona kwenye meza moja, lazima kuna mpango ambao kwa sababu ambazo haziko wazi hata wenyewe bado umefichwa.
But let's have a look at some of these things. Now, when you're talking about the United Nations, the United Nations is a very interesting thing.
Hebu tutazame baadhi ya mambo haya. Sasa unapoongelea kuhusu Umoja wa Mataifa, na unajua Umoja wa Mataifa unavutia sana.
It has a very sharp and stark religious component.
Una vipengele muhimu sana na vikubwa vya kidini.
And they have the Temple of Understanding, and they have the philosophy of Alice A.
Na unajua wana hekalu la ufahamu na falsafa za Alice Aberi,
Bailey, which is Lucifer Trust, they later called it, which is Luciferian doctrine, which is very, very strongly incorporated in the United Nations thinking.
ambao ni mfuko wa Lucifer mwenyewe, mfuko wa Lucy, baadaye waliuita hivyo, ambao ni fundisho la Lucifer, na ni la muhimu sana lenye nguvu katika vipengele vya fikra za Umoja wa Mataifa.
You also have this secularism, this King of the South aspect.
Lakini pia hapa kuna hali ya kutokuwa na dini, mtazamo wa mfalme wa kusini, na mtazamo wa sasa mkuu Guterres ni moja ya mawazo ya kikomunisti kabisa.
And the present UN chief, Guterres, is of course on that very communist united.
Kwa hiyo anasema kuwa viongozi wa Umoja wa Mataifa wanahitaji muundo mkubwa wa uongozi wa dunia ili kujibu swali kuwa Umoja wa Mataifa umefanya nini kwa kipindi cha zaidi ya robo tatu ya karne.
So he says the UN chief calls for one supreme body of global governance. In response to the questions as to exactly what the UN has achieved over 3/4 of a century, Guterres said at least the Third World War, so many predicted, was avoidable.
Guterres alisema angalau vita ya tatu ya dunia ambayo wengi waliitarajia iliepukwa na imezuiliwa hata sasa, lakini hiyo haina maana kuwa itazuiliwa mpaka baadaye.
Yes, it was avoided until now, but that doesn't mean that it will be avoided. So, do you accept his mindset?
Kwa hiyo unaikubali fikra yake?
Do you accept any of these?
Je, unakubali moja ya haya?
No. On Amazing Discoveries gave a little discussion on the philosophy of Guterres.
Na Mati kwenye channel ya Amazing Discoveries alileta mjadala kidogo kuhusu falsafa ya Guterres.
That put that link in there because
Kwa hiyo watu wanaweza kuitazama kupitia link, na hii itawapatia watu wazo kuwa yeye anasimamia wapi katika fikra zake.
an idea of where he stands thinking. He's definitely not king of the North thinking.
Yeye sio fikra za mfalme wa kaskazini, bali ni mfalme wa kusini.
King of the South thinking.
Now, what's also interesting is
Na sasa hii inavutia sana. Kama unavyojua, mfalme wa kusini, Umoja wa Mataifa pia ni sehemu yake.
the South, the UN affiliates them with them.
Kwa hiyo chombo chochote kinachoendana naye kinakuwa sehemu ya mfalme wa kusini kabisa.
The United States is of course now totally against this.
Na Marekani sasa iko kinyume chake kabisa.
So you have these two aspects.
Kwa hiyo una mawazo mawili yanayopingana.
Now, the World Economic Forum is also very active in this discussion.
Na sasa jukwaa la uchumi la dunia liko makini sana na mjadala huu wa unafuu dhidi ya COVID-19, ya kwamba inaweza kuwa ni chanjo kwa mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu tunapaswa kuyaunga yote katika habari hii moja.
The COVID-19 can be a vaccine for climate change. Because we have to link all these issues into the story. So they look disjointed, but there's a common theme running through them.
Kwa hiyo wote wanaonekana kama hawajaungana, lakini wana lengo moja linalozunguka ndani yao, kwa sababu kuna mkuu wa mipango mmoja.
There's a mastermind. That there is a mastermind behind all of this. The devil himself.
Na kama unakana kuwa hakuna mkuu wa mipango katika hili, joka mwenyewe ndiye ambaye ni shetani.
So you deny that there is a theme behind the scenes to bring about his agenda,
Kama ukikataa kuwa hakuna kusudi nyuma ya pazia kulileta ajenda hii, basi unakataa unabii wa Biblia kabisa.
denying them.
Kwa kweli unapinga maandiko yote kabisa. Ni muhimu kukumbuka maongezi juu ya ufalme wa kaskazini na kusini.
Is behind both.
Joka yuko nyuma yao wote kabisa.
Absolutely.
Yeye ndiye mkuu, yeye ndiye anayewapatia kiti chake na mamlaka ufalme wa Babeli, ambaye ni mfano wa Kristo.
He's the one who gives his seat and the Babylonian king, who is a type of Christ. He's the one who received the mortal wound and had the resurrection.
Yeye aliyepokea jeraha la mauti na kupona na kupata ufufuo.
All power is given unto him. All judgment is given unto him.
Mamlaka yote yako kwake na hukumu zake zote alipewa yeye.
He's the way of salvation.
Yeye ndiye njia ya wokovu, na maanisha yeye ni bandia kamili wa Kristo
Of the real
And in
halisi. Na kama anaweza kuiweka hii kwa urahisi, kwa Ibilisi ndiye yuko nyuma ya haya yote
the devil
And he's playing both sides.
na anacheza pande zote.
He's the puppet master.
Yeye ndiye mratibu mkuu.
COVID-19 was not just a predictable crisis.
COVID-19 halikuwa tu janga la kutabirika, lilikuwa janga ambalo limetabiriwa kabisa.
It was predicted. The World Economic Forum says
Na jukwaa la uchumi la dunia lilisema kuwa hii ingetokea.
this was going to happen. This was going to happen, especially was going to happen.
Kweli ilikuwa inaenda kutokea. Hii ilikuwa inaenda kutokea kabisa.
Now, we're not going to go there. That's not our job, whether this is a pandemic or we leave that to the critics.
Haswa ilikuwa inaenda kutokea kama ilivyokuwa imepangwa na wao wenyewe. Ilikuwa inaenda kutokea.
We're not interested in how it came about.
Sasa hatuendi huko, hiyo sio kazi yetu.
We're interested in what are the consequences going to
Kama hili janga lililopangwa lilikuwa limepangwa au la, hiyo tunawaachia wakosoaji.
be. That is what we are looking
Unajua, la kuvutia ni kuwa namna gani hili lilitokea. Tunashughulika na matokeo yanayoendelea.
the people that associate United Nations and the
Hilo ndilo tunaloliangalia. Na kadiri tunavyoendelea, kumbuka watu wanaoshirikiana na Umoja wa Mataifa na jukwaa la uchumi wa dunia wataungana na mfalme wa kusini Hiyo itafanya
form part of the South, things clearer.
And so you have this conflict, and the Bible is very clear as to which mindset eventually will have the synthesis so different we might expect.
vitu kuwa rahisi zaidi, na hiyo italeta mgogoro. Na Biblia iko wazi kuwa ni wazo gani litakuwa juu katika maridhiano. Kwa hiyo mambo yako tofauti na tunavyoweza kutarajia. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia ya nchi itakuwa ni sehemu ya mlinganyo.
So climate change becomes part of the equation. You know, I would almost like to say that climate change is the glue for the synthesis.
Na ningependa kusema kuwa mabadiliko ya tabia ya nchi ni gundi ya maridhiano, kwa sababu hapa kuna mawazo mawili tofauti kabisa.
Because you have two totally different mindsets. One religious, one secular.
Moja ni ya kidini na nyingine siyo ya kidini.
And somehow the two have to come together.
Na sasa yote haya yanapaswa kuwa pamoja.
What's going to glue them together?
Nini kitakachowaunganisha pamoja?
What's going to be a common factor between both climate?
Nini kitu ambacho kitawaweka wote pamoja hawa wawili? Mabadiliko ya tabia ya nchi.
So if you can get the religion aspect in it, and you can get the secular aspect in it, then you have it.
Kwa hiyo kama ukipata mtazamo wa kidini na mtazamo usio wa kidini na una taarifa ya wanachotaka kufanya Marekani, ambayo sasa ina visa vingi na ina vifo vingi kuliko nchi zote.
So let's see how they want to do this. So the U.S. currently has far more cases and deaths than any other country. The Obama administration later a 69-page pandemic game plan in place for incoming administration no avail.
Obama katika utawala wake aliacha mpango wenye kurasa 69 kwa ajili ya utawala ujao bila ya kificho.
So this has been planned for a long time.
Kwa hiyo hii imepangwa kwa muda mrefu.
I think we were sitting at one table.
Kufikiria kuwa tumekaa kwenye meza moja. Ni jambo la ajabu namna wanavyoungana hapa. Na vema lugha ninayosoma hapa labda waliiweka, ila makala ya Obama katika ufalme wa Kusini, na hakika kabisa.
Absolutely. However, what is most concerning about COVID-19 is not the virus itself, rather that it may be the harbinger
Hata hivyo, katika hili la COVID-19 sio virusi tu, bali inaweza kuwa ufunguo wa mambo mengi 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 yanayokuja.
climate change.
Na sasa inavutia unavyoweza kuunganisha virusi na mabadiliko ya tabia ya nchi.
It's interesting how you link a virus to climate change. Now, the Pope also linked to climate change.
Sasa hapa pia Papa aliyaunganisha haya.
Climate change, you're going to get different viruses suddenly popping up.
Lakini kwa sababu mabadiliko ya nchi unaenda kupata virusi tofauti tofauti vikitokea, ni asili hii, hali inabadilika sana.
Nature having effect. A quandary of our own making.
Ni matokeo ya matendo yetu wenyewe na inaenda kuwa janga kubwa sana la wakati wetu.
It's set to become the worst crisis of our time. So, again, let's reiterate, whether real or perceived is irrelevant.
Kwa hiyo hebu tuhusishe kuona kama haya ni halisi au ni mitazamo isiyoendana.
What is the consequence? So we're not choosing sides.
Matokeo wote hatuwezi kuchagua upande.
There are clear connections between COVID-19 and the climate crisis.
Kuna uhusiano wa kutosha wa COVID-19 na janga la mabadiliko ya tabia ya nchi.
To me personally, that is clear as mud.
Kwangu mimi iko wazi sana kama tope linavyoonekana.
Where is the connection unless you believe what it is that
Kuna uhusiano mkubwa sana, labda kama wewe unaamini kama Papa alivyosema.
No, they want you to believe
Hapana, wanataka uamini kwamba kuna uhusiano ili uweze kuhama kutoka mtazamo mmoja kwenda katika mtazamo mwingine.
so that they can move from the one aspect to the next aspect. Now the World Economic Forum continues
Sasa jukwaa la uchumi la dunia linaendelea na linasema, huu ni wakati wa marekebisho makubwa.
now is the time push the reset the world.
Sukuma marekebisho ya dunia.
The reset the world.
Lazima dunia irekebishwe.
All sides want a reset. They need a reset.
Pande zote zinataka marekebisho.
We have to change.
Zote zinahitaji marekebisho.
The one side says we have to drain the swamp and reset.
Tunahitaji kubadilisha vitu. Upande mmoja unasema tunahitaji kukausha madimbwi na kurekebisha.
The other one says no, the swamp philosophy is the reset.
Upande mwingine unasema hapana, falsafa ya madimbwi ni marekebisho.
We need to have this reset. All sides want to reset.
Ndivyo, kwa hiyo tunahitaji kuwa na haya marekebisho pande zote.
So there will be a reset and affect us, right?
Zote zinahitaji kufanya hivi.
Positively or negatively, according to the scripture.
Kwa hiyo kutakuwepo na marekebisho, na hii itatuathiri kwa njia chanya au hasi.
Is being
Kulingana na maandiko matakatifu, watu wa Mungu wataathiriwa sana kwa njia hii.
So the lockdown reason, in many places they are increasing.
Kwa hiyo zuio la kutotoka linaendelea kuwa kubwa katika baadhi ya maeneo.
So this thing is not going to
Kwa hiyo kitu hiki hakitaondoka kirahisi.
easily. Every country from the United States to China must participate.
Kila nchi kuanzia Marekani mpaka China lazima ihusike na kila kiwanda kuanzisha mafuta na gesi mpaka teknolojia lazima vibadilishwe.
And every industry from oil and gas to tech must be transformed. In short, we need a great reset of capitalism.
Kwa kifupi, tunahitaji marekebisho makubwa ya ubepari.
Now, if you go back in history and you go to the papal encyclicals, Rerum Novarum, they were talking about a great reset yet again.
Sasa ukirudi katika historia na kurudi katika maandishi ya kidini ya upapa, wanaongelea kuhusu marekebisho haya makubwa.
So the great enemy, of course, was capitalism in its present form.
Kwa hiyo adui mkubwa alikuwa ni ubepari.
They want to think of Catholic social doctrine, which is more in line with the King of the South.
Kwa hali yake ya sasa, wanahitaji kuwa kama yale mafundisho ya kijamii ya Ukatoliki ambayo yanaendana sana na mfalme wa Kusini.
There are many reasons to pursue the Great Reset, but the most urgent is COVID-19, having already led to hundreds
Kuna sababu nyingi sana za kufanya marekebisho makubwa, lakini sababu ya dharura zaidi ni COVID-19.
Ikiwa tayari imepelekea vifo vya mamia kwa maelfu, ugonjwa huu wa dunia huwakilisha moja ya huduma mbaya sana za afya katika historia ya hivi karibuni.
Casualties still mounting in many parts of the world, it is far from and constantly pushing this agenda.
Na kwa maumivu yaliyopatikana sehemu nyingi za dunia bado haijaisha kabisa. Na wanaendelea kuisukuma ajenda hii, bado haijaisha.
And if you think it's going to be over, there'll be a second wave.
Na namna ya pili, kama unafikiri kuwa inaisha, kutakuwa na wimbi la pili tena.
And if you think that's not going to do it,
Na kama unafikiri halitaweza, kutakuwa na mengine makubwa kabisa yatakayofuata baadaye.
all of this will exacerbate the climate and social crisis
Na haya yote haya yatalazimisha tabia ya nchi na janga la kijamii ambalo wote tayari tuko humo.
underway. Climate again, they're linking it to climate change.
Tabia ya nchi tena wanaiunganisha na tabia ya nchi wakati wote.
They need a glue. They need a glue. In frustrations over social ills like rising inequality.
Wanahitaji gundi. Wanahitaji gundi na misukosuko ya kijamii kama kukosekana kwa usawa.
I wonder what rising inequality has to do with the climate.
Na shangaa kukosekana kwa usawa kunavyohusiana na tabia ya nchi.
Somehow it gets pushed in there.
Lakini nayo inasukumwa.
You get the whole social doctrine pushed in there, but there's no conspiracy.
Haya yote ni mafundisho ya kijamii yanayosukumwa humo na hakuna nadharia hapa.
US billionaires combined wealth has increased during the
Mabilionea wa Marekani wanaunganisha utajiri wao ambao umeongezeka sana kipindi cha janga hili la corona.
intensifying. So the wealth of capitalism.
Kwa hiyo utajiri wa bepari licha ya misukosuko unaongezeka, matajiri wanazidi kutajirika na tabia ya nchi inaenda kuwa
Frustrations over this getting richer, climate thing is getting.
I think if one more person gets rich,
mjadala. Nafikiri mtu mwingine akipata utajiri tutaingia katika janga la tabia ya nchi tena.
so how do they think?
Kwa hiyo wanafikiri nini?
How does
Hili jukwaa la uchumi la dunia na Umoja wa Mataifa
and the United Nations, how do they envision a great reset?
ni kwa namna gani wanafanya marekebisho haya makubwa?
You could give a little video to
Unaweza kuweka video kidogo, kwa sababu wakati mwingine unaposoma makala kama hii unaisoma lakini huoni nani hasa anayehusika hapa.
Like this, don't who's the players, who's actually involved.
who are the role players?
Sawa, sasa ngoja tuione video hii fupi kuhusu suala hili.
Let's have a look at the little video in this regard.
The COVID-19 crisis has shown us that our old systems are not fit anymore for the 21st century.
Kwa hiyo janga la corona limetuonesha kuwa njia zetu za mifumo ya zamani haifai tena kwa karne hii ya 21.
Now is the historical moment, the time, not only to fight severe virus, but to shape the system
Sasa ni vuguvugu la kihistoria kwa wakati huu, sio tu kupigana na virusi hivi bali kubadili mfumo ili kuendana na wakati baada ya virusi vya corona.
for the need for the post-corona era.
COVID-19 pandemic is causing enormous human suffering and economic
Janga la COVID-19 linasababisha mateso kwa mwanadamu na uchumi kuwa mgumu.
microscopic virus has entire countries and
Sasa hivi darubini za virusi hizi zimegharimu uchumi wa nchi nyingi, na kwa kufanya hivyo imesababisha kujiona tulivyo na upungufu kwa dunia yetu.
doing so, it has exposed the fragility that characterizes But this fragility is not confined to health systems.
Na hii haiko tu kwa mifumo ya afya, mabadiliko ya tabia ya nchi, kukosekana kwa usawa na kukosekana kwa sheria katika mambo ya anga, yote haya ni alama za tahadhari ambazo tunapaswa kuzichukua.
Runaway climate change, unsustainable levels of inequality, and lawlessness in cyberspace The Great Reset is a welcome recognition that this human tragedy must be a wake-up.
Marekebisho makubwa ni ukaribisho wa kutambua kwamba janga hili la mwanadamu linapaswa kuwa kengele ya kutuamsha.
As you rightly say, it is imperative that we rebuild, redesign, reinvigorate and rebalance.
Kama usemavyo, ni muhimu sana tufanye upya, tujenge upya, tupange upya, turekebishe upya na tusawazishe upya dunia yote.
The threats posed by this
Tishio ambalo limeletwa na janga hili na janga hili la corona ni la kuogofya.
is a very threat of climate change
Limetokea ghafla likiwa na maonyo kidogo mno.
gradual, but it's devastating reality for many people and their livelihoods around the world.
Tishio kwa mabadiliko ya tabia ya nchi yamekuwa kidogo kidogo, lakini yameleta shida kwa watu wengi na maisha yao kote duniani, na ni tishio ambalo linatisha hata kupita lile la COVID-19.
Threat the potential to disrupt, surpassing even that of COVID-19. And as we move from respite to recovery, therefore we have a unique but rapid window of opportunity to learn lessons and reset ourselves on a more sustainable path.
Na tunaposogea kutoka kwenye janga mpaka kwenye nafuu, hivyo tunayo fursa ya pekee sana, japo ya haraka zaidi, kujifunza masomo na kujirekebisha katika njia endelevu zaidi.
It's an opportunity we have never had before and may never have again.
Ni fursa ambayo hatujawahi kuwa nayo na ambayo inaweza isitokee tena.
What is that so that look at this crisis as the great opportunity reset?
Hii ni nini itakayotengeneza historia katika janga hili kama fursa pekee ya kufanya marekebisho makubwa kulingana na mtazamo wa mfuko wa fedha wa kimataifa.
From the perspective of the IMF, what we see is inevitably a very massive injection of fiscal stimulus to help countries deal with this crisis and shift gear to return.
Tunachokiona hakizuiliki, ni kichocheo kikubwa sana cha kuzisaidia nchi ili kushughulikia janga hili na kuhamasisha mwelekeo kutoka kukua mpaka kurejea.
But it is of paramount this growth leads to a greener, smarter, and fairer world in the future.
Lakini ni muhimu kwamba ukuaji huu unatupelekea katika kijani, katika unadhifu na dunia ambayo ni bora zaidi dunia ijayo.
I've been saying for a while that the world's problems are three-sided of a triangle.
Unajua, nimekuwa nikisema kuwa matatizo haya ya dunia yako katika pembe tatu.
That's the prism you should look through. You just talked about them.
Umbo la pembe tatu tumekwisha kuyaongelea.
It's one versus many, man versus nature, and the unfortunate foundation is long-term versus short.
Ni moja dhidi ya nyingine, mwanadamu dhidi ya asili, na kwa bahati mbaya msingi ni wa muda mrefu dhidi ya muda mfupi.
There is not enough money in government or philanthropy to make it possible to deal with the three
Hakuna fedha ya kutosha katika serikali zetu Ili kufanya iwezekane kushughulika na pande hizi tatu za pembe tatu, unahitaji mtaji wa sekta binafsi, sekta binafsi katika huduma, katika teknolojia na uwezo wa sekta binafsi kuchukua nafasi. Lakini lazima tumalize mipango ya muda mfupi, hata kama ni juu ya uwekezaji au mipango ya sasa ambayo hata hivyo ni uwekezaji wa baadaye. Unajua, katika kufanya haya naweza kusema tunahitaji tafakari hapa. Tunaona leo kila siku sanaa ya uwezekano, uwezekano unatafsiriwa na kutafsiriwa kila siku. Kwa hiyo wakati mwingine mtu akikwambia kuwa kukabili mabadiliko ya tabia ya nchi ni gharama kubwa au ni vigumu, nafikiri tunahitaji kumkumbusha na kujikumbusha kinachotokea sasa. Kwa hiyo hiyo ndiyo inayotokea huko nyuma.
I think we have the opportunity to recognize that data and technology more broadly are indispensable tools to solving almost any of the problems that we confront.
Nafikiri tuna fursa ya kutambua kuwa taarifa na teknolojia kwa ukubwa kabisa ni vifaa muhimu katika kutatua karibu kila tatizo linalotukabili.
But I think what we really have the opportunity to do is ignite the private sector, use digital technology to better measure scope 1, 2, and 3 emissions created in the building of products, and empower consumers around the world.
Lakini nafikiri kuwa tulichonacho kama fursa ni uzuri wa sekta binafsi kutumia teknolojia kwa matokeo bora matatu, uchafuzi wa gesi wa mara tatu uliotokana na matokeo ya ujenzi na kuwezesha watumiaji duniani kote.
So when they make a choice about which product to purchase, they can see what is emitted in terms of the amount of carbon created by the product in the same way that they can read the nutritional content.
Kwa hiyo wanapofanya uchaguzi kuhusu bidhaa ipi ya kununua, wanaweza kuona uchafu uliotolewa kwa kiwango cha kaboni iliyopatikana kwenye kutengeneza bidhaa hiyo. Pia wanaweza kusoma kiasi cha virutubisho vilivyomo kwenye kifungashio hicho.
For my institution,
Kwa hali yangu, tunajifunza kutoka katika kila kitu tulichonacho kutazama hili kwa uendelevu na ujumuishi.
we lean forward with everything we have towards this sustainable, more inclusive world, more resilient world of tomorrow.
Dunia nzuri, dunia ya kesho, na kuona kikao kingine cha jukwaa la uchumi la dunia Januari 21, ambayo itakuwa kama mkutano wa dunia wenye lengo la marekebisho makubwa.
And the annual meeting of the World Economic Forum in January 21, which will serve as a global summit devoted to the Great Reset. So there's no other way.
Kwa hiyo hakuna njia nyingine.
We have to live up to the expectations we have created, and we will do so.
Tunapaswa kwenda na matarajio ambayo tumeyafanya, na tutafanya hivyo. Asante sana kwa kujiunga na mpango huu muhimu wa marekebisho makubwa.
Thank you very much for joining this Great Reset Initiative launch.
I think they want to reset.
Nafikiri wanataka kufanya marekebisho makubwa.
How many times do they repeat that word?
Ni mara ngapi wamerudia neno hilo? Na inakuwaje wanalirudisha hilo kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi, kijani, na kila kitu kiwe kipya kabisa.
Everything goes back to climate change.
Kila kitu kinarudi katika mabadiliko ya tabia ya nchi.
Yes, these are the big role players. And you know what's interesting?
Haya ndiyo wachezaji wenyewe na ndicho wanachokifanya.
Public-private enterprise.
Hawa ndio wawekezaji wakubwa.
It's the common theme that runs through this issue, public-private enterprise.
Na unajua kiini cha jambo hili ni mashirika ya umma na binafsi, ni neno la wote linalopita hapa.
Now, that's basically the definition of fascism.
Jambo hili lote, mashirika ya umma na mashirika binafsi.
Government and industry in partnership with the community.
Sasa hii ndiyo maana ya kile ambacho kinaitwa ufashisti.
That's fascism. And that's the form of government.
Serikali na viwanda kuwa na ushirika katika jumuiya, huo ni ufashisti.
Now, there are many things in what these people are saying that the other side is totally opposed.
Na huo ni mfumo wa serikali lakini wa majesuiti. Sasa kuna vitu vingi katika haya mambo ambayo watu wengi wanasema kwamba upande mwingine umepingana kabisa na mwingine, na wanaendelea kupigana na wale wasio upande wao.
And they are going to fight against the people We find that those with the religious mindset are not buying into the COVID vaccine issue, and saying this is a means to reduce world population and we will not be dictated to, and all our freedoms taken away.
Na tunaona kwamba wale ambao wana imani ya kidini hawaungani na wazo la chanjo ya korona, na wanasema kuwa hii ni njia ya kupunguza idadi ya watu duniani, na hatutakubaliana nayo kabisa, na uhuru wetu umeondolewa.
Prince Charles, was that book, The Sustainable Prince?
Na Mfalme Charles kulikuwa katika kile kitabu chake cha mfalme anayeendelea, na maanisha amekuwa katika mtego huu kwa muda mrefu, na amekuwa katika vyanzo vya uchumi na misingi yake.
I mean, he's been in this for a very long time. And he has this massive economic input as well with his foundation. So all of these role players are moving in a particular direction, and there's another group moving in the opposite direction.
Kwa hiyo watu wote hawa wanasogea kwa uelekeo maalum, na kuna kundi lingine linaloenda katika uelekeo ulio tofauti kabisa.
So the north south clash.
Hili ni tendo la mgongano na linatokea haraka sana. Kwa hiyo ni kaskazini na kusini.
We have another north-south clash.
Tunayo tena madaraja ya kaskazini na kusini, na watu wanamngojea mwokozi wao awaondoe humo.
And people are waiting for a savior.
Tunalifahamu hili, na wanamtazamia mwokozi kuwaondoa katika utawala wa kusini.
And they give the savior a name.
Na mwokozi wamempatia jina inaitwa QAnon.
QAnon is going to be the savior.
QAnon anaenda kuwa mwokozi. QAnon ni moja ya watu wasiojulikana, wasiotajwa sana, ndiyo akawa Q.
They don't want this. So you have Q.
Na kuna mwingine ambaye naye ni muhimu pia, anahusishwa naye ni mfalme wa Mana.
And there's another role player, which I don't think we should get too involved in, but that is the King of Manna.
Sasa yupi ni mfalme wa Mana?
So who's the King of Manna? Who is Q?
Na nani ni Q?
Are they real?
Na je, ni halisi au hawa tuliowajadili kabla hawaendani kabisa?
Possibilities of these saviors, we've discussed this before. It's irrelevant.
Huenda ni walio tofauti kabisa.
Totally irrelevant.
Hapa lazima, ili tuweze kujua, tutumie chujio.
You have to apply, and everything has to be
Na kila kitu lazima kiendane na chujio hiyo, ambayo ni Biblia.
It's your Bible. So where are we heading?
Kwa hiyo tunaelekea wapi? Tunaelekea kwenye maridhiano.
In the event,
Na katika tukio hili mataifa yote, imani zote zitakuwa kinyume na watu wa Mungu.
That's where we're going.
Huko ndiko ambako tunaelekea.
We cannot choose.
Kwa hiyo hatuwezi kuchagua upande. Kwa hiyo kwa mfano, mfalme wa kaskazini ambaye tunajua kulingana na Biblia baadaye atampindua mfalme wa kusini. Sasa kama bwawa limekaushwa, unaweza kufurahi kwa sababu mfalme wa kusini amepinduliwa na mfalme wa kaskazini, lakini bado mfalme wa kaskazini anaenda kuwa kinyume na watu wa Mungu.
Exactly.
Hakika. Sasa je, unaweza kuchagua upande? Hapana. Lakini kama huwezi kuelewa unabii wa Biblia, utadanganywa katika moja ya imani hizi na utachukua msimamo wa mojawapo wa pande hizi mbili, na pengine utajiunga nao na kuanza kucheza nao kabisa. Na ukweli ni kuwa unacheza kinyume na hisia za Mungu. Hii ni ajabu, ni kitu cha hatari sana. Hii ndiyo sababu wote wataathirika. Lazima afanye uchaguzi. Na hao walio na hekima, kama asemavyo Danieli, watawaongoza wengi kutenda haki. Kwa hiyo mfumo huu hauwaongozi wengi kutenda haki. Unaweza kuwatazama hawa wanafalsafa katika Umoja wa Mataifa na kwingineko. Ukiangalia falsafa zao, sio kabisa za wokovu kupitia kwa Kristo pekee. Mtazamo wa Mfalme Charles kwa mfano, atavaa mavazi ya Kiislamu na wakati mwingine pia atakuwa Mkristo. Anacheza pande zote. Lakini Biblia inasema kuna njia moja pekee. Kuna njia moja ya wokovu. Kwa hiyo watu wa Mungu warudi kwenye chujio na kufanya uamuzi utokanao na maandiko matakatifu. Na ni muhimu pia kujua kuwa kwa wakati wote huu watu wa Mungu itakuwa inaonekana kuwa rahisi kuona mambo mabaya ya mfalme wa kusini kuliko mfalme wa kaskazini. Na mfalme wa kaskazini ni mdanganyifu sana. Ni mdanganyifu mno, na tunapaswa kuwa waangalifu sana, na hasa kwa sababu anaenda kufanya mambo kwa nguvu na kuwa mshindi. Ndiyo, na kama tulivyosema, anaenda kujipenyeza ndani. Biblia inasema dunia nzima itamstajabia mnyama. Sasa hilo neno kustajabia lina maana kuwa watachukua mawazo na mtazamo wake huyu mfalme wa kaskazini. Sasa hebu tuangalie mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu hiyo ndiyo gundi. Papa anasema kuwa virusi vya korona lazima vitupatie uamsho mpya wa mazingira. Sasa wanaye msemaji wa mfalme wa kaskazini, kwa sababu huyo ni mfalme wa Roma. Upungufu mkubwa wa uchafuzi wa mazingira kipindi cha zuio hili la kutotembea kwa sababu ya virusi vya korona duniani kote itapaswa itoe taarifa kwa mazingira kwa sababu mkazo umewekwa zaidi. Papa Francis aliyasema hayo Jumapili. Kwa maneno mengine, hawahitaji kuviinua vikwazo hivi. Vikwazo vinafaa. Kwa nini? Kwa sababu hapa tunarejesha shughuli zetu. Wote tunapaswa kuhusika kwa ajili ya nyumba zetu wote. Alisema kwa kutumia neno dunia na kwa mara nyingine malighafi. Ndiyo, malighafi sawa, ya kwamba wote hapa nyumbani duniani ni nyumbani kwetu. Katika jarida la mwongozo lenye kurasa 225 lililoletwa Alhamisi Vatican, alisema kanisa Katoliki lazima lipunguze kuwekeza katika nishati ya masalia. Inavutia kwamba hata wawakilishi wa mafuta kule Uingereza walikuwepo pia kwenye mkutano huu, na makampuni ya karibu katika kila sekta kama madini, kuona kama zinahitaji kuona jinsi zinavyoharibu mazingira. Kwa maneno mengine, marekebisho yataathiri viwanda vingi sana hapa duniani. Na Donald Trump alikuwa na hotuba hivi karibuni ambapo alisema kwamba ni kipi kitatokea huko Texas kama tukiendelea hivi. Kisha alitaja majimbo mengine mengi, nini kitakachotokea kwao. Je, anaenda kuanguka kiuchumi? Tunawezaje kupita njia hiyo?
Kwa hiyo hapa kuna imani mbili zinazopingana.
The Guardian said the world has 6 months climate crisis.
Gazeti la Guardian lilisema dunia ina miezi 6 ya kuzuia janga la tabia ya nchi.
On with these WhatsApp.
Ni vema tuendelee kuona itakuwaje, kwa sababu hatuna muda kulingana na mambo haya.
We don't have any time according to first it was years, then it was
Na kwanza ulikuwa mwaka mmoja, kisha miaka 12, sasa imekuwa ni miezi 6.
6 months. Last events are
Kwa hiyo kama matukio ya mwisho ni ya haraka, natumaini ya kwamba wako sawa, kwa sababu nahitaji kwenda.
home. So the world has only 6 months to change
Kwa hiyo dunia ina miezi 6 tu kubadili hali ya tabia ya nchi iliyopo leo na kuzuia matokeo ya korona katika kuzuia madhara ya uchafuzi wa hali ya hewa ambao utasumbua juhudi za kuokoa janga la mazingira.
a post-lockdown rebound gas overwhelm climate catastrophe.
Mmoja wa wataalamu wa nishati alionya akasema, wawekezaji pia waongeze umakini kuwekeza hela zao katika sekta binafsi katika kurejesha kijani sawasawa na mwelekeo wa serikali wa kurudisha hali hii.
One of the world's foremost has warned. Investors were also keen to put private sector green recovery alongside you see
Na unaona mashirika haya binafsi na umma, miungano hii ndiyo hasa mipango ya uchumi ya majesuiti,
alliance. Exactly what the Jesuit economic
ndiyo hasa ambayo wanaipanga wao wenyewe.
So let's have a look at this.
Hebu tuone hili.
Investors were also keen to put private sector on green alongside government stimulus spending,
Wawekezaji wanapaswa kuongeza umakini kuwekeza hela zao katika sekta binafsi katika kurejesha kijani sawasawa na juhudi za serikali.
government, private enterprise working together.
Kwa maneno mengine hapa kuna serikali halafu kuna mashirika binafsi.
That's the Jesuit system. It's a form of fascism. Said Stefan Chief Executive of the Institutional Investor Group on Climate Change, representing funds and asset with $26 trillion in assets.
Yote yanafanya kazi moja. Huu ni mfumo wa majesuiti. Muundo wa kifashisti. Stefano, mtendaji mkuu wa taasisi ya uwekezaji juu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, akiwakilisha mifuko na wamiliki mali pamoja wakiwa na dola za Kimarekani trilioni 26 ambazo zimewekezwa kwa jambo hili. Hii inashangaza.
They are geared.
Kwa hiyo wamedhamiria sana kufanya haya marekebisho.
Remember in
Unakumbuka katika ile video walisema, mkurugenzi wa Mastercard alisema serikali hazina fedha ya kutosha, kwa hiyo zinahitaji sekta binafsi, na unaona inapatana hapa pia.
video, said the CEO of MasterCard, governments do not have enough. They have to get with that amount of, and look at what have they got here.
Now, if you go back to the
Na sasa ukirudi nyuma katika mfumo wa ukabaila wa zama za kati,
Middle Ages, when the first beast of Revelation chapter
ambapo mnyama wa kwanza wa Ufunuo 13 alitawala kanisa na serikali, ulikuwa mfumo wa ukabaila.
control over church, it was a feudal system.
Kwa hiyo ulikuwa na kanisa likiongoza njia na ulikuwa na serikali pia.
So you had the church leading the way, government, then you had lords, and then you had the serf.
Kisha kulikuwa na mabwana ardhi, halafu walikuwepo wafanyakazi watu wa kawaida.
That into a modern context, power back to the beast, then you will have
Sasa ukiweka hiyo katika muktadha wa sasa, kama tukirudia mamlaka ya mnyama huyu, kisha utakuwa na kazi ambazo zinaongozwa na mnyama huyu akiongoza serikali.
the state, and you will have the mega
Utakuwa na serikali na mashirika makubwa ya binafsi ambayo ni ya mabwana ardhi wa zama za kati.
lords of the Middle Ages. And because private enterprise will virtually be wiped out of the system,
Na kwa sababu mashirika haya yataondolewa na mfumo, utarudi katika mfumo wa zama za kati ambapo serikali na mabwana ardhi ambao ni wamiliki wa mashirika makubwa watawaajiri watu, na watu hawa watakuwa watumwa wa mamlaka hizi.
to the system of the Middle Ages, where the state and the feudal lords, which is the mega private corporations, employ the people, and the people will be subject to that hierarchy of power. Exact system will be back to square one.
Huu ni mfumo ule ule wa zama za kati.
How do you put this scenario of the king of the north and south?
Tutarudi kule kule. Na sasa unawezaje kuiweka hii katika mada yetu ya mfalme wa
Eventually,
Eventually, the power must be given to the king.
kaskazini na kusini? Kimsingi nguvu lazima iende kwa mfalme wa kaskazini. Kwa hiyo tunaenda katika uelekeo huo ulioboreshwa zaidi.
COVID-19 pandemic is a fire drill for of climate crisis, said the UN official.
Janga la COVID-19 ni kichocheo moto ambacho kinakoleza matukio ya janga la mazingira, anasema kiongozi wa Umoja wa Mataifa.
I find this one particularly interesting. If this is a fire drill, then what will be the real thing?
Sasa naiona hii inavutia. Kama hiki ni kichocheo tu, itakuwaje jambo lenyewe?
It's just a
Janga la virusi vya korona ni kichocheo tu kwa ambacho hasa kinaenda kutokea
for what is likely to follow from the climate crisis.
kutoka katika janga la mazingira na kupinga ubaguzi wa rangi kote duniani.
Racial around the world show the need to social equality
Kwa hiyo tunahitaji wote kuwa na jamii ya usawa, mazingira endelevu na afya.
and health. How do you get
Unaviwekaje vyote hivi pamoja ndani ya chungu kimoja?
this? Is amazing.
Hii inashangaza.
So, link climate
Kwa kuunganishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi, unakuwa na jamii yenye usawa, Jamii isiyo na ubaguzi wa rangi, yenye mazingira endelevu na jamii yenye afya njema.
equality,
Kwa hiyo ukirudi katika Mathayo 24, katika makala hii wanaelezea Mathayo 24. Kwa matukio haya, mazingira, magonjwa na njaa na mambo yote haya yote yameelezwa humo ndani moja baada ya jingine. Hata ubaguzi wa rangi pia na changamoto ya uchumi, mataifa makubwa, kila kitu kipo wazi kwenye mpango, kama kusoma mpango mzima wa Mathayo 24. Alisema kulikuwa na uhusiano wa wazi sana kati ya COVID-19 na janga la mazingira na maandamo ya watu weusi kote duniani. Unaweza kueleza hilo? Namna gani maandamano ya watu weusi yanavyohusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi pamoja? Ni mazoezi ya akili tu ya wakati huu unaovutia zaidi na kupendeza. Haki za binadamu hazikutenganishwa na changamoto ya mazingira. Kwa hiyo wanaviweka vyote pamoja na kuhamasisha marekebisho. Hebu tuone hii video ambayo kikundi cha jeshi la kanisa la Roma kinaongea kwa mlengo wa falsafa ya mfalme wa kaskazini. Kwa hiyo ndani ya kanisa Katoliki pia kuna misimamo yote miwili. Unao msimamo wa kati na msimamo huu mkali zaidi. Kwa hiyo humu kuna dini hii yenye msimamo mkali zaidi ambayo inafikiria mambo kama yanavyotokea, lakini pia una msimamo ule wa kati ambao yote yako ndani humo. Kwa hiyo huu mgogoro uko ndani pia ya kanisa. Ndiyo, kaskazini na kusini zote ziko ndani ya kanisa. Zote zinataka zikaushe bwawa. Kuna bwawa ndani ya kanisa Katoliki pia, na unajua hata Vigano alisema pia ya kwamba hata Trump yuko ndani humo kabisa. Kwa hiyo hebu tuangalie kile ambacho wao wanasema kuhusu swala hili, kwa sababu kwa kweli inavutia sana, kati ya mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini. Tunaielezeaje kuwa tarehe 24 mwezi wa 9 2019 Rais Donald Trump alisimama mbele ya umati wa mkutano wa Umoja wa Mataifa, mbele ya jukwaa kubwa la watu wote duniani na kutangaza azima yake kusimama kinyume na mpango mpya wa ulimwengu? Hili tunalielezeaje? Kama unataka uhuru, jivunie nchi yako. Kama unataka demokrasia, dumisha nchi yako. Na kama unataka amani, ipende nchi yako. Viongozi wenye hekima huweka mbele maslahi ya watu na ya nchi kwanza. Kesho haiko mikononi mwa wengine. Kesho iko mikononi mwa wazalendo. Kesho iko mikononi mwa wananchi waaminifu na taifa huru. Kwa sababu yoyote ile, Donald Trump alitazama machoni na kusema alikuwa anaenda kuwa kinyume na wale wanaoharibu umoja wa taifa. Leo nina ujumbe kwa hao wanaharakati wanaofanya mambo yao kwa kivuli cha haki za kijamii. Sera zenu ni za kikatili, tena ni mbovu. Kwa vyovyote vile, Donald Trump alimtazama na kumwambia moja kwa moja, na alitangaza vita vya mashine ambazo zimedhoofisha dunia nzima kama vile George W. Bush. Na lengo la Marekani sio kuendelea na vita hizi, vita ambazo haziishi. Alimtazama usoni moja kwa moja katika Umoja wa Mataifa. Donald Trump alifanya mlipuko wa ujamaa. Moja ya changamoto kubwa ambayo inaikabili nchi yetu ni hili suala la ujamaa. Ni rekodi ya mataifa na mharibifu wa jamii. Ujamaa na ukomunisti ni vitu sawa, ni mamlaka zinazotawala watu. Leo narudia ujumbe huu kwa dunia ambayo nimeifikisha nyumbani. Marekani kamwe haitakuwa nchi ya kijamaa. Donald Trump alimtazama kwa macho angavu mbele ya Umoja wa Mataifa na alitetea haki za msingi za kulinda nchi yetu na familia zetu badala ya kuhitaji mpango mpya wa ulimwengu.
Haitawezekana kwamba Marekani iruhusu mashirika binafsi kuingilia haki za wananchi, ikiwemo haki ya kujilinda. Ndiyo sababu mwaka huu mimi nimeamua kutangaza kwamba hatutapitisha mkataba wa Umoja wa Mataifa wa biashara ya silaha ambayo inaweza kutishia uhuru wa raia wa Marekani. Marekani itaendelea kushikilia haki zake za kikatiba na kuziendeleza. Na kisha Donald Trump alifanya kosa kubwa akiutazama ulimwengu machoni pake, aliwatetea watoto walioko tumboni. Wamarekani pia hawatachoka kutetea maisha ya wasio na hatia. Tunaelewa kuwa miradi mingi ya Umoja wa Mataifa imejaribu kuweka sheria ya dunia ya kulipia mfuko wa kuruhusu utoaji wa mimba mpaka sasa. Hakuna haki kabisa ya kushambulia nchi zinazohitaji kulinda maisha ya watu wasio na hatia. Kama yalivyo mataifa mengi leo, sisi hapa Marekani tunaamini kuwa kila mtoto aliyezaliwa au ambaye hajazaliwa ni zawadi takatifu kutoka kwa Mungu. Marafiki, mnaelezeaje hii? Namaanisha hotuba ya Donald Trump mbele ya Umoja wa Mataifa dhidi ya mpango mpya wa ulimwengu. Vatican ilihamaki na kuandaa mkutano haraka ili kumuonya Trump na kutishia dunia nzima. Kumbuka tuliicheza video hii mara nyingi, hebu tuiweke mara nyingine tena kwa sababu ya muda. Marekani ni tatizo. Lilikuwa tatizo kubwa sana kwa Donald Trump. Anaweza awe au asiwe rais tena baada ya Novemba. Lakini Marekani ilianza kuwa changamoto kwa dunia tangu mwaka 2017.
Here we have classic
Hapa tuna mchezo kati ya falsafa ya kaskazini na ile ya kusini. Na sasa inavutia kwamba hata ndani ya kanisa Katoliki vita hii nayo inaendelea.
Raging. So you have
Kwa hiyo hapa una falsafa mbili.
The archbishop,
Maaskofu wamegawanyika pia.
One of them
Mmoja yuko upande wa Trump na wengine wako kwenye mpango mpya wa ulimwengu.
the others So we have
Kwa hiyo tuna mgongano hapa na mchezo wa ndani kwa ndani miongoni mwao.
And if we
Na kama tukiweka chujio hapa tena, tunaona nini?
Where are they sitting?
Chujio inaonyesha kuwa ile nguvu ya pili ndiyo ambayo itatawala dunia nzima.
tells me Will be the one that will enforce the world. Now, the second
Nguvu ya pili ambayo ni Marekani
also has both aspects. You have Biden,
ina mitazamo yote miwili.
You have Donald Trump.
Upande mmoja una Biden, upande mwingine una Trump.
Which one wins the election?
Kwa hiyo inategemeana ni nani anayeshinda kwenye uchaguzi ujao, lakini itaenda polepole, itaenda kwa mtu yoyote yule. Narudia tena, sio kazi yetu kuchagua upande, kwa sababu tunaangalia mikakati kati ya kaskazini na kusini.
Our objective
Lengo letu ni kusema ni wapi ambapo tunasimama wakati maridhiano haya yanapotokea. Kwa hiyo hatutabiri maridhiano haya yanavyotokea, tunasema yatatokea. Ni hatua gani zitakuwepo, ni mambo gani hasa hayahusiani kabisa na sisi,
And what powers
na ni mamlaka gani zitatumika, hayo pia hatuhusiki nayo na wala hatujishughulishi nayo.
to come
Napaswa kutoka na kujitenga naye, ndivyo asemavyo Bwana.
says, And only
Na ni kwa kujitenga wenyewe. Biblia inaposema kuhusu kujitenga, inasema jitenge kwa kuzishika amri za Mungu. Hiyo ndiyo habari.
That's the bottom line.
Hiyo ndiyo hitimisho.
Let us listen
Hebu tusikie ambacho Donald Trump alisema katika hotuba yake, ambacho kwa kweli kilikuwa kinafurahisha kwa sababu tunatazama michezo yao hapa na tunapaswa kuona ambacho wote wanasema kuhusu pande zote.
because we're watching are saying with
Hebu tuione hiyo mara kwa mara. Tumetumia zaidi ya trilioni 2 za dola za Kimarekani kwa ajili ya kuimarisha majeshi ya Marekani. Wamewaondoa watu wabaya waliokuwepo muda mrefu. Kama mimi Washington kukausha bwawa, sikujua kama iko hivi, lakini inatokea. Inatokea. Sikujua. Ilikuwa kubwa sana. Ni pana na kubwa sana.
Lakini huwasikii wakiongelea COVID-19. COVID hii 19. Jina hilo linazidi kuwa mbali zaidi kutoka China, tofauti na walivyoita kuwa ni kirusi cha China. Joe Biden na chama cha Democrat wanataka kuwatesa Wamarekani kwa kwenda kanisani, lakini sio kwa kuchoma makanisa. Wanaharibu uhuru wa dini. Hawaitaki dini kabisa. Kimya, waumini wa dini wanaharibu watoto wenu kwa uongo na chuki kuhusu nchi yetu. Biden anaongozwa na chama chake, ndiye spika yao. Hajui hata mwisho ni nini. Lazima tukabiliane. Yeye ni mjamaa Alexandria Ocasio-Cortez kushtakiwa kwa sera yake ya mazingira na nishati yake. Unaweza kusahau pia mafuta. Oklahoma inajisikia kwa uhuru wa mafuta. Sio nzuri hiyo. Tutaiweka Marekani kando na ujinga, kando ya upumbavu na vita za kigeni. Hatutasita kuwaua magaidi, maadui wa Marekani. Tutazindua kizazi kipya cha njozi cha Kimarekani, na Marekani itakuwa ni kituo cha kwanza kutua sayari ya Mars. Tunaamini kuwa imani na familia ndizo njia sahihi za Marekani, sio serikali na ukiritimba unaoendelea.
Well, that is either the thesis.
Vema, hiyo ni hoja ya kupingana au kupatana, muda utasema.
We have these two opposite.
Tunazo hizi imani mbili ambazo kwa kweli zinapingana sana.
Now, if I had to apply
Sasa kama ningetumia chujio ya Biblia tena hapa, Biblia inatuambia kwamba kanisa na serikali vitaungana.
the Bible tells us standing
Yeye anasimamia nini?
The whole time you hear.
Wakati wote unaposikia imani, kanisa na serikali vikisimama pamoja.
state again,
Sasa narudia tena upande wa pili, Biden, Nancy Pelosi, wote hawa ni Wakatoliki wenye msimamo mkali sana.
Pelosi, all of Catholics. But even within that church,
Lakini hata ndani ya kanisa hilo upande mmoja unaungana na mwingine ukisema ni waovu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo huu ni mchezo mkubwa.
It's a big,
Ndiyo, ni mkubwa sana. Usijiingize humo. Usijiingize kabisa kabisa. Unapaswa kuwa mfuatiliaji.
you must be an observer. You must put
Unatakiwa kuziweka kwenye Biblia na kuitumia Biblia kuchuja kila kitu.
a pair of spectacles on, filter this information. The fact of the matter is, in the end, church will combine and they will enact
Ukweli ni kuwa mwisho wa wakati kanisa na serikali vitaungana na kutunga sheria zitakazowaweka watu wa Mungu katika hatari kubwa sana.
God's people into dire straits.
the commandment.
Watu wa Mungu watunzao amri zake.
People. And this is where we
Na huku ndiko tunakoelekea.
I
Kwa sababu unaielezea hii kwa namna hiyo, ni kwa sababu watu watakuwa watesaji wa watu wa Mungu washikao amri zake,
stating it like is people that will be in charge.
nao pia watafanya hiyo wakitumia jina lile lile la Mungu.
The commandment people will also be doing it in the name of God.
correct.
Ni sahihi kabisa.
That's why you have to
Ndiyo sababu unapaswa kuelewa kuwa watawatesa watu wa Mungu, na Biblia inasema kuwa hao
they that God's
And not
watakaowaua watafikiri kwamba nao wanafanya kazi ya Mungu pia.
they're doing God. So church
Kwa hiyo kanisa na serikali vitaungana, na ndiyo maridhiano ambako yataishia.
that is to go to.
Sisi sio watabiri wa mambo haya,
Are not predictors of exactly how.
bali sisi tunachokifanya tunatazama mambo haya na kusema kuwa kuna mgogoro kati ya kaskazini na kusini,
We're looking at the scenarios and saying there will be a reset, which is the
na watafanya marekebisho makubwa ambayo ni mapatano. Mabadiliko ya tabia ya nchi yatakuwa ni gundi, kwa sababu mkiwa na mtazamo wa kidini juu ya masuala haya, baadaye mtasema tunapaswa kuitunza Jumapili ili kumheshimu Mungu.
if you have a to keep God,
Ukiwa na mtazamo wa kiserikali tu utasema kuwa tuitunze Jumapili ili tuipatie nchi pumziko angalau mara moja kwa wiki, haijalishi. Kwa hiyo kanisa na serikali zinaingiaje hapa?
here is CBN, and this is the Christian.
Hapa kuna habari ya CBN na huu ni mtazamo wa Kikristo.
Is this king of the north?
Je, hii ni falsafa ya mfalme wa kaskazini au kusini? Huu ni mfalme wa kaskazini.
King of the north. The founders meant to keep
Waanzilishi walikusudia kuitofautisha serikali na dini, sio Mungu na kanisa.
God out of the view.
Huu ni mtazamo wa kuvutia.
The 4th of July our independence.
Tarehe 4 mwezi wa 7 inatufanya tufikirie kuhusu kuwa huru na uhuru hasa.
When our founders came up
Lakini waanzilishi wetu walipokuja na marekebisho ya kwanza, walikuwa wanajaribu kuiweka huru serikali dhidi ya dini, au ilikuwa ni dini ndiyo iwe kuwa huru kutoka kwenye serikali.
free from or religion, that we say today that we must keep free from religion.
The King of the South.
King of the South.
Hawa wanaosema hivi ya kwamba inapaswa serikali iwe tofauti na dini ni ufalme wa kusini au wa kaskazini.
Religion free from.
Huu ni mtazamo wa kusini.
These days, the phrase
Kwa hiyo hapa kwa mtazamo wa Kikristo au dini kuwa huru kutoka serikalini, siku hizi ukuta wa utengano kati ya kanisa na serikali imekuja kumaanisha kwamba watu wa Mungu wajiepushe na kwa mchango katika serikali au maisha ya umma.
has come to mean founding fathers
Lakini huko ni mbali mbali na ambacho mababa zetu walifikiri walipokuwa wanatenganisha kanisa na serikali.
they were. I wonder whether that is it's not for us to.
Nashangaa kama hilo ni kweli, lakini huo sio mjadala wetu.
In Jefferson's mind,
Mawazo ya Jefferson, ukuta wa utengano ulikuwa na uelekeo mmoja, kuitenga serikali na kanisa,
to keep the not to keep the influence
lakini sio kuutenga ushawishi wa kanisa kutoka kwenye serikali.
church and state
Kwa hiyo kanisa na serikali zinakuja pamoja.
king of the North.
Huyo ni mfalme wa kaskazini, na mtazamo huu unatekelezwa siku moja.
And this perspective somehow implemented. That's what the Bible says.
Hivyo ndivyo ambavyo Biblia inasema. Kwa hiyo kama serikali na kanisa vikiungana, basi mtazamo mzima wa kidini unakuwa ni mkubwa zaidi.
Church and state together, then the religious right? So let's have a look at what Donald Trump
Basi hebu tuone ambacho Donald Trump anasema kuhusu swala hili. Hata kuhusu kanisa ambalo Trump anasali, nimeuliza Sarah Sanders huyu Mike Pompeo, je, watampatia jibu sawa? Nasema, je, Rais Trump aliingia ofisini kwa ajili ya muda kama huu? Mungu alimweka Trump katika ofisi kwa ajili ya wakati huu.
I don't know what they said.
Sikuuliza hilo.
Because I have had Ben
Unajua Ben Carson alinijia kwa sababu alifanya kampeni nzuri sana na alifanya kazi nzuri.
Carson ran a very effective good job. He really did. He came in one of the top people.
Alifanya kweli. Unajua, alikuja mmoja wa watu wa juu.
He said to me, you know you're going to win.
Alikuwa ni mtu wa juu sana.
I said, Ben, I'm running against
Aliniambia, unajua unaenda kushinda. Nikasema, Beni, nashindana na wewe.
you. You're going to win because
Unaniambia nini hicho? Alisema unaenda kushinda kwa sababu Mungu amekuweka hapa kwa sababu.
I said, what I love to say.
Nilisema nilichokuwa napenda sana.
That was the first time I heard it from Ben Carson.
Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kumsikia Ben akisema hivyo.
And it was during the campaign. I was running against him, and he was saying you're going to win.
Na kilikuwa kipindi cha kampeni, nilikuwa nashindana naye na alisema kuwa anashinda.
Very high caliber. He's done a great job.
Ni mtu mwenye ubora mkubwa sana, amefanya kazi kubwa sana katika utawala huu. Na nafikiri hili kwa sababu najua yote ambayo nilikuwa nimefanya.
I think about it because, you know what? All I'm going to do is,
Nilikuwa nimejitahidi kufanya kwa bidii zote.
I'm going to do my best, and of my best in is religious community.
Na sehemu ya ninayofanya yanajikita na jumuiya za kidini.
Be
Zaidi katika kanisa la Kievangeliko pia.
even is a very big part. It's very important to me.
Sehemu kubwa zaidi ni muhimu kwangu.
Great support. I was so honored when Franklin Graham
Unajua tuna msaada mkubwa. Nilipata heshima sana Franklin Graham aliponiambia kuwa baba yake alinipigia kura.
voted for me. And that was something that Billy Graham
Na hicho ni kitu ambacho Graham hakuwahi kutangaza atakayempigia.
Franklin Graham said,
Lakini Franklin Graham alisema baba yake alinipigia kura mimi, na kuweka wazi.
to me, that was a big moment because I
Kama mjuavyo, kwangu huo ulikuwa wakati muhimu kwa sababu namheshimu sana Franklin na familia yake.
Graham, right? But
Na Billy Graham ni mtu mkubwa sana, lakini aliposema kuwa baba yake alinipigia kura na baba yake hakuwahi kutangaza kabla na kulisema mahali popote. Nami nilipata tumaini kuwa kanisa langu la Kiinjili lilinipatia sapoti kubwa.
And I just
Na sisemi hivi kwa kujifurahisha, hakuna mtu ambaye amefanya mambo makubwa ya kidini kuliko mimi.
nobody for religion.
Angalia Israeli, nimefanya kitu kikubwa.
Look what I've done in Israel, which is a big thing
Nimefanya jambo kubwa. Hilo ni jambo kubwa kwa Wakristo kuliko walivyofanya Wayahudi katika nchi hii.
to the evangelicals and to Jewish people in this country.
That was amazing, wasn't it?
Hilo lilikuwa la ajabu.
Here again, whether
Na sasa tuko hapa tena. Ikiwa ndiye anaenda kuitekeleza hiyo au sio, hiyo haijalishi.
is irrelevant. The fact of the matter is, he's making it very
Na ukweli ni kuwa analifanya kanisa lionekane kuwa na mchango mkubwa sana nchini.
and even
Na hata kama upande mwingine utashinda, tuseme labda Joe Biden akashinda, yeye pia ni Mkatoliki, tena Mkatoliki kweli kweli kulingana na yeye anavyosema.
let's say Joe Biden comes in a Roman staunch one,
Vyema, ni mwenye msimamo mkali sana.
very dedicated
Na Pelosi naye ni Mkatoliki pia.
What they could do is say
Kwa hiyo atakachoweza kusema ni kuwa tunatambua mchango wa kanisa, serikali sasa hebu ihusishwe kabisa.
has an important role ability,
Huo ni uwezekano, au Donald Trump pia anaweza kufanya hivyo.
is it's going to
Lakini haijalishi, ukweli ni kuwa itaunganishwa yote.
filter says.
Kwa hiyo ataingia, ndiyo chujio inavyosema.
Two sides. We always come back to this
Kwa hiyo nichague upande, daima tunarudi pale pale, kwa sababu kulingana na Daniel, Mfalme wa kaskazini na kusini wamekaa meza moja
the king of the One table.
na wanajaza taarifa duniani ambazo Biblia inaziita kuwa ni uongo,
To the world. To change the mindset and the way of thinking humanity.
na wanabadilisha mfumo wa watu wa kufikiri.
Let us look again which is also very interesting because here again,
Hebu tutazame tena video hii fupi ambayo inavutia kwa sababu hapa pia tunaangalia jeshi la kanisa la Roman Katoliki ambalo pia hudai kwamba kuna bwawa ndani ya Katoliki ambalo lazima likaushwe, ambalo wakati
the Roman Catholic is a swamp within the that must be drained, of which
wako wazi kwa hilo wanasema wazi kwamba inapaswa kukaushwa. Papa Francis wanasema ni sehemu ya dimbwi hilo pia.
so you have Bishop
Kwa hiyo hapa kuna Askofu Vigano anayewakilisha mfumo wa zamani wa kanisa Katoliki ulio tofauti na uaskofu wa New York na kadhalika na kadhalika, wenye mawazo huru zaidi.
New York, etc., the very liberal. So their perspective
Kwa hiyo mtazamo wao ni kuwa Donald Trump anavyoongea ni kama Mkatoliki na anapaswa kuwa Mkatoliki.
and you should actually become a Catholic.
Bwana Rais, unapaswa kuwa Mkatoliki na unapaswa kuongoka sasa. Kama miaka 4 iliyopita katika kipindi cha kampeni cha 2016, kanisa lilitoa kauli kukulinganisha Donald Trump na Constantine. Constantine alikuwa mfalme aliyemshinda Max katika vita ya Milvian kaskazini mwa Roma tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 312 baada ya Kristo, ambayo inaenda kuwa sawa na wiki hii ya uchaguzi. Ushindi huu ulitoa njia ya Ukristo kuwa huru kutoka katika mateso na baadaye kuwa dini ya himaya ya Roma. Na kama Maxi angeshinda vita hii, hatuwezi kueleza kuwa hatima ya kanisa ingekuwaje au ustaarabu huu wa magharibi. Vita hiyo ilikuwa muhimu sana, kila kitu kilikaa sawa. Na sasa miaka 700 baadaye, Konstantini mwingine anakuja katika himaya kubwa, na nguvu nyingine inasogea ili kuharibu mtazamo wa dunia na kupanga kumfutilia mbali. Kama ilivyokuwa kwa Konstantini wa kwanza, huyu pia ni mtawala. Anataka kumshambulia na kumshinda Max wa leo anayedai utawala huu ya kuwa ni wake. Konstantini alisafisha vichaka vyote ndani ya utawala wake. Mwanamke muhimu sana katika maisha ya Konstantini ni Elena aliyejiunga kuwa Mkatoliki na baadaye alisafiri kwenda Yerusalemu na kugundua msalaba halisi, Golgotha na mengine ya thamani na kuyaleta Roma.
And bring them back and establish them in Rome. What brought about the victory?
Vema, vipi kuhusu ushindi wa Konstantini kulingana na neema aliyopata ambayo angeikataa au kuikubali, lakini aliikubali. Yeye naye alijiunga kuwa Mkatoliki, ambayo ndiyo inatuleta kwenye lengo letu. Bwana Rais, jiunge uwe Mkatoliki. Ndilo kanisa pekee, kanisa moja lililoanzishwa na Kristo. Kristo yule yule aliyemwahidi ushindi Konstantini ndiye aliyetumia ushindi ule kurejesha himaya na kanisa huru lililopelekea matukio mengi na ustaarabu wa Magharibi. Leo ustaarabu wa Magharibi unamhitaji Konstantini atokee tena. Lakini Konstantini anatakiwa kuikubali neema iliyotolewa kwake na kuifuata. Kwanza, kujiunga na Katoliki ambayo kwa namna fulani umeshaanza. Itatengeneza Katoliki yenye nguvu dhidi ya ile ya kawaida, na utaweza kukutana na Biden kwenye mapambano na kumtaka aingie katika imani kamili ya Katoliki na kuikiri. Biden hana imani zaidi ya cheti chake cha ubatizo. Yeye siyo tu muhaini kwa nchi yake kisiasa, bali pia uhaini wake umeonekana kwa mara ya kwanza dhidi ya imani. Pia jambo la pili, kujiunga na Ukatoliki utaufanya uchaguzi uwe wa vita ya kiroho ambayo itaendelea mpaka zoezi la kuhesabu kura liishe. Tunatambua kuwa mke wako anasali rozari, sali pamoja naye, sali na mke wako. Atakuongoza katika ukamilifu wa kweli, kwa sababu ni mama wa ukweli na shauku kwamba wote waende kwa mwanaye. Sasa yote haya yanaweza kuonekana mageni, Bwana Rais, japo hatulitilii shaka sana, lakini mara kwa mara unaongea hapa na pale kuonesha kuwa neema ndicho kitu cha kwanza. Tunaamini kuwa ni harakati hii ya neema ambayo inaziunganisha Nguvu na kuzimu dhidi yao. Na kuhusu nguvu ulizonazo wewe, tayari ni Mkatoliki kuzidi hata wengi wa maaskofu hapa. Nakiri kuwa hali hii inajulikana sana, lakini ni kweli. Muhimu zaidi, Bwana Rais, wewe ni mtu mwema, mtu anayehitaji kufuata ukweli popote unapoenda. Wakati wako uliopita haujalishi, kila mtakatifu ana wakati uliopita na kila mdhambi ana wakati ujao. Kiongozi wa kanisa, umekuwa ukisema haya miaka 4 iliyopita kuwa utapita kwa sababu Malkia wa mbinguni alikuteua kuchukua jukumu muhimu la kufunua na kuelezea kina cha uovu katika taifa hili. Umelifanya hilo na unapaswa kuendelea kufanya, lakini kwa hatua hii uwanja wa pambano umechafuka kiasi kwamba unapaswa kupata fursa. Kwa hiyo zungumza na ongea na neema, ongeza neema ambazo zinapatikana unapoongoka kuelekea kwenye ukamilifu wa kweli wote. Unapaswa kuiandaa roho yako kikamilifu na kitaalamu kwa mashambulizi yajayo. Marekani itakuwa nchi ya mwisho kupoteza tumaini la dunia licha ya mapungufu yake na maovu ambayo katika awamu ya pili utajitahidi kuyaondoa kadri uwezavyo. Vurugu zote, makufuru na uharibifu uliopo mitaani ni vya shetani, na anadhani kwamba tayari ameshashinda. Bado kuna nafasi nyingine. Vinginevyo dunia itaingia katika giza totoro la kuzimu. Mbingu zinakuonesha Bwana Rais tofauti na wengi wanavyoona. Mbingu zinakuonesha sasa unapaswa kuchagua mbingu. Unapaswa kupokea baraka hizi za Bwana wetu na mwili wake na damu katika komunio takatifu. Kama umati unavyopiga magoti mbele ya miungu ya himaya za sasa, wewe unapaswa kupiga magoti mbele ya Malkia wa mbinguni na mwanaye Yesu Kristo. Kumbatia ukamilifu wa imani. Bwana Rais, hata kama huelewi vizuri, huhitaji kuelewa mambo yote, unapaswa tu kuamini yatosha. Hakuna mtu yeyote anayemwelewa Mungu kikamilifu. Hata Konstantino hakuelewa yote, lakini alipewa ushindi ili ajenge dunia mpya, dunia ambayo sasa imeangukia mikononi mwako. Bwana wa mbinguni na dunia hii ndiye pia Bwana wa historia. Na wakati wa historia pia umefikia kwako Bwana Rais. Katika jengo hili la Pennsylvania la watu 1600, weka sanamu ya Mtakatifu Mikaeli Ikulu na jiunge na imani ya Katoliki, kisha ingia vitani kwa uwezo wa Mungu.
I found that very fascinating.
Niliona hili jambo linavutia sana.
Describing a battle.
Je, anaelezea vita kati ya imani hizi mbili?
Did he use the
Je, alitumia neno sukuma? Ndiyo, hata Biblia pia imelitumia.
Now he, of course,
Sasa hata hivyo, yeye ni Mkatoliki, ni mhafidhina. Kwa hiyo anaamini kuwa Konstantine alipata fursa kubwa kwa ajili ya Roma.
Rome, right?
Lakini historia inatuambia kuwa ni zama za giza ambapo ni kipindi kilichokuwa kibaya zaidi ambacho hata historia inaelezea kuwa ni zama za giza. Na kama wakati huo usingefupishwa, hakuna hata mwenye mwili ambaye angesalia. Kwa hiyo Mungu aliinua matengenezo ili kuiweka Biblia na Yesu Kristo kwenye kitovu tena. Yaliinuka mateso na mauaji kwa watu wa Mungu wazishikao amri zake nje ya Konstantini. Huyu mtu anakubali kuwa ndiye aliyeanzisha ibada ya Jumapili na Roma ikaibadilisha Sabato ya kweli au upapa wa Roma. Kwa hiyo hapa kuna hii vita ya kuvutia, na muktadha ni mfalme wa kaskazini dhidi ya yule mfalme wa kusini. Sasa wanamfanya Donald Trump kuwa mfalme wa kaskazini, lakini mfalme halisi wa kaskazini ni yule aliye nyuma ya mipango yote hii. Kwa hiyo inavutia sana kuonesha unabii huu ambao kwa kweli unatimia mbele ya macho yetu. Hata lugha za unabii zinatimizwa pia. Hakika.
Absolutely.
Na hii inanishangaza sana, kwa sababu kuna watu wanaosema kuwa haya mambo ni bahati nasibu tu, ya kuwa kuna jambo la kuvutia hata hivyo kuwa kuna unabii kumhusu Donald Trump ya kuwa ataiongoza Marekani kwa Mungu kulingana na unabii unaotajwa wa mwaka 1983. Hasa alikuwepo mtu huko Roma aliyekuwa wa kidini ambaye alikuwa akifanya misa katika matukio mengi sana kwa siku, akipita kanisa moja hadi kanisa lingine akifanya misa.
Na alikuwa na njozi hii kuwa Donald Trump ndiye aliyekuwa anaenda kuirudisha Marekani kwa Mungu.
America back. And he was so convinced that when the Pope opened the Holy Door, he actually purchased one of those bricks.
Na alishawishi kuwa Papa atakapofungua mlango mtakatifu, aliamua kununua matofali, na kwenye tofali hizo akaandika jina la Donald Trump kwa ukumbusho.
He had Donald Trump's name, put the prayers for the world behind Donald
Na aliweka jina Donald Trump kwenye tofali hilo, na dunia yote ielewe kuwa yote haya nyuma ya Donald Trump yatatokea, na ilikuwa zamani kabla ya kuwa rais.
president.
Kisa cha kuvutia sana.
So the world is being
Kwa hiyo ulimwengu umeandaliwa kuwa wazo hili kwamba Marekani itamrudia Mungu litatokea.
for this idea God. Well, the Bible prophecy
Na Biblia inasema kuwa atamrudia Mungu, lakini ni Mungu wa uongo.
that, but it will be.
Ndiyo, atakuwa Mungu wa uongo, hatakuwa yule Mungu wa kweli.
So let's look at a video.
Sasa hebu tuitazame video hii ambayo ni ya muhtasari mfupi, lakini ni nzuri sana.
Short summary. You shortened it, right? Excellent.
Dr. Curran alisema hayo mnamo miaka 1980. Alikuwa akiongea na Tom Zimmer, na Tom Zimmer akamjibu Curran, kuna mtu sasa ambaye naamini huko mbele atairudisha Marekani kwa Mungu. Na Tom Zimmer akasema mtu ambaye anaenda kuiongoza Marekani kwa Mungu ni Donald Trump. Na Dr. Curran akajibu, unamaanisha mtoto huyu wa mitaani tu wa New York? Tom Zimmer akamjibu, niamini, ninaona kabisa kwamba huyu anaenda kufanya haya miaka ijayo. Zimmer mnamo mwaka 1980 alifadhili tofali liwekwa kwenye mlango mtakatifu ambalo lilikuwa na jina la Donald J. Trump. Na alifanya hivyo kwa sababu alitaka misa zote Vatican ziseme kuhusu yeye, kwa sababu alijua kuwa miaka ijayo mtu huyu atakuja kuwa kiongozi mkubwa Marekani na kuirudisha Marekani kwa Mungu.
And while Father Kevin Barrett in 2017 already prophecy of Tom Zimmer was fulfilled in President Trump because Melania Trump led a huge public meeting praying the Lord's Prayer, think how much more we've seen Trump bringing America back to God.
Na Padri Kevin Barrett mwaka 2017 tayari aliamini kuwa unabii wa Tom Zimmer ulikuwa umetimia ndani ya Rais Trump, kwa sababu Melania Trump aliongoza umati mkubwa kuomba sala ya Bwana. Fikiria ni mara ngapi Trump ameirudisha Marekani kwa Mungu. Na hii hakuna wa kuieleza vizuri zaidi ya kiongozi mstaafu wa mitume, mwakilishi wa Papa Marekani, Askofu Mkuu Carlo Maria Vigano.
There's no one better to describe that than the former Apostolic Nuncio, that is, papal representative to the United States of America, Archbishop Carlo Maria Vigano. At LifeSite, we were privileged to be asked by Archbishop Vigano to publish his open letter to President Trump.
Tulipata upendeleo wa kumuomba Askofu Vigano kuandika barua ya wazi kwa Rais Trump.
And when the president himself retweeted it and spoke of his thanks and admiration for Archbishop Vigano, it was tremendous.
Na rais mwenyewe alipoijibu na kuandika shukurani zake kwa Askofu Vigano, ilikuwa ni ajabu sana.
It is, in fact, inside Archbishop Vigano's letter to the president that the fulfillment of that 1983 prophecy of Tom Zimmer be seen even more clearly.
Kiukweli iko ndani ya barua ya askofu kwa rais kwamba utimilifu wa unabii huo wa mwaka 1983 wa Tom Zimmer unaweza kuonekana vizuri. Tom Zimmer alikuwa mtakatifu hasa na alitoa unabii huu wa Rais Trump, na kwa kweli zaidi umetimia kwa sehemu kubwa.
Tom Zimmer was real and saintly, and he did make that prophecy about President Trump. And if it has at least in part been fulfilled already, maybe there's more to come.
Pengine kuna mengi yanayokuja. Pengine kwa sala ya upatanisho ya Tom kwa Marekani, nchi yake na kwa Rais Trump, tutaona mengi kwa rais akirudisha Marekani kwa Mungu.
Maybe with Tom's intercession for America, his homeland, and for President Trump, we'll see the president do even more to bring America back to God.
Are we living in fascinating
Tunaishi katika wakati wa kushangaza.
scenes
Je, tumewahi kuona matukio yakifuatana ambayo yanapelekea utimilifu wa unabii wa Biblia?
lead to the fulfillment of biblical prophecy?
Na napaswa kusema harakati za mwisho au wiki chache za mwisho, harakati zake zimeenda haraka mno.
His movements.
Hatuwezi hata kwenda nazo, ziko haraka mno.
By the time
Wakati huu wa sasa tayari habari zake ni za zamani, tayari ni za zamani na zinakwenda haraka sana.
already old, the era
Kwa hiyo tena tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2020, Askofu Mkuu Vigano aliandika sala kwa ajili ya Marekani, na ni sala ya kuvutia sana.
of July 20, the Archbishop wrote a prayer for the United States of America.
Hatuhitaji kuisoma yote na watu wanaweza kuiangalia wenyewe.
And it's an amazing prayer. Read the whole thing, and people
Lakini anaomba mibaraka iwamulike hao wanaotuongoza ili waweze kuzingatia mahitaji ya pamoja kulingana na sheria yako takatifu.
govern for the common good in respect for your holy law. Now this is a Catholic.
Sasa huyu ni askofu mkuu wa Katoliki anayesema haya.
What was he speaking about?
Definitely.
Anaongelea sheria ipi?
Didn't we read the doctrine of the serpent?
Sheria ipi? Je, hatukusoma fundisho la nyoka?
They changed the
Ndiyo. Hatukuona kuwa walibadili sheria?
I just want to
Nataka kuikazia hii pointi.
officially change the
Hawakubadili rasmi amri ndani ya Biblia, Na kuziondoa kutoka kwenye Biblia?
No.
Hapana, ni ndani ya katekizimu. Walibadili na kuyafuata mapokeo ndani ya katekizimu, sio ndani ya Biblia. Kwa hiyo hilo ni la kuweka vizuri, kwa sababu wengi wanauliza, hawaoni kwenye Biblia walipobadili amri hizo. Hawakubadili amri ndani ya Biblia, walibadili kwenye katekizimu. Kwa hiyo kwa maneno mengine wanasema kuwa hatujali ambacho Biblia inasema, hiki ndicho tunachofundisha, kanisa liko juu ya Biblia. Na hiyo tuliifanya katika somo lililopita. Kwa hiyo walinde hao wanaotetea hizo kanuni za sheria ya asili. Ni kama zinaonekana kuwa ni amri za Mungu au zinalingana na amri za nyoka. Na amri zake lazima zikabiliane na adui wa kizazi cha mwanadamu. Zifanye familia zetu zikuwe katika mfano wa Bwana aliyoutoa kwetu pamoja na mama yake mtakatifu na Mtakatifu Yosefu nyumbani Nazareti. Sasa tulijadili nini kwenye fundisho la nyoka? Unaona sasa ilivyo muhimu kuweka muundo wa kibiblia, au vinginevyo yuko wapi huyu mama mtakatifu ambaye ni Maria kwa sasa na Yosefu? Wote hawa hawapo, wamelala na hakuna shughuli yoyote inayoendelea kwa sasa. Katika video iliyopita tulisikia kuwa Tom Zimmer lazima afanye sala ya upatanisho kwa ajili ya Trump na taifa. Ndiyo, lakini naye pia yuko kabrini, amekufa, amelala. Tuweke kila mmoja wetu Bwana katika moyo wako mtakatifu. Ibada ya moyo mtakatifu ina asili ya kipagani. Kwanza zaidi ya yote, yule ambaye mamlaka zako zimemweka kuwa kichwa cha taifa, mbariki rais wa Marekani ili ayafahamu majukumu na wajibu wake, aweze kutenda kwa haki. Hii inashangaza. Mtetezi wa wanyonge dhidi ya maadui wako na muunga mkono mkubwa wa watoto wa nuru. Donald Trump ana elimu ya Kijesuit, aliipata chuoni. Iweke Marekani na dunia nzima chini ya uangalizi wa Malkia wa ushindi, kiongozi wa vita asiyeshindwa. Huyu ni Immaculata. Je, hii inamhusu Yesu Kristo au ni kuhusu nguvu na mamlaka nyingine? Na kama tulivyojadili wakati uliopita, utungaji mimba wa Immaculata humaanisha kuwa Maria alitungwa mimba bila dhambi. Na sasa inawezekanaje atungwe mimba bila dhambi kama wazazi wake pia hawakutungwa mimba bila dhambi? Na wanawezaje kuwa walitungwa bila dhambi pia? Kwa hiyo unaona hapa linakuwa fundisho la kutilia shaka sana. Kwa hiyo hii ndiyo sala inayoendelea kwa Donald Trump. Na kinacholifanya liwe hatari zaidi ni ukirudi kwenye somo lililopita, tulijadili barua yake ya wazi iliendana sana na walivyo waumini wa kievangelisti. Na hii ndiyo inayoonyesha kwamba viko karibu sana. Kwa hiyo ni mnyama na nabii wa uongo katika upande mmoja wa hili. Ndiyo, wote ni Wababeli tu. Wanashikana mikono kwa sababu zao wenyewe ambazo wanazifahamu, na kuna jambo ambalo linawaweka pamoja. Na Kanye West anasema kuwa anagombea urais. Alikuwa mfuasi wa Trump na sasa anasema sio tena mfuasi wake, lakini ndiye aliyehama kutoka kwenye hali ile aliyokuwa anadai kwa yeye ni Mungu mpaka kwenye imani ya kiinjilisti ambayo alieneza kuwa na msimamo mkali wa utunzaji wa Jumapili. Kwa hiyo hapa kuna mtu mwingine atakayehusika katika uchaguzi huu, na huenda atachagua upande wa Trump au ule upande mwingine ambao wewe utakuwa mahali fulani katikati, lakini atasimamia kanuni za kidini na hasa masuala ya Jumapili. Na huu wimbo maarufu ambao unasema Chick-fil-A ambapo alitaja wazi kuhusu kuieneza Jumapili na kufunga maduka yao Jumapili. Kwa hiyo hapa tuna mchanganyo wa kuvutia, na akiwemo na yeye sasa tunao wawili wenye mlengo wa kidini na kisiasa.
And another interesting point,
Na jambo lingine la kuvutia, vipi endapo mwishowe
in the end, when he loses,
atapata au kukosa, hiyo haijalishi, kama tunavyosema kila wakati kuwa anapaswa kumwachia mamlaka yoyote, si ndivyo?
always say, in the end, but
Na atachagua upande mwishoni.
he's taking
Lakini anamchukua nani kwa sasa?
with him
Amewachukua vijana na wote wanamfikiria yeye tu.
or the other
Na anapounga mkono upande mmoja, wazo hili linahamia huko. Kila kitu kipo kwenye matukio ya kiunabii. Hakuna jambo linalotokea kwa bahati mbaya tu. Hebu tuone anavyosema.
realize
Tunapaswa sasa kutambua ahadi za Marekani kwa kumwamini Mungu, kuunganisha njozi zetu na kuijenga kesho yetu.
unifying like a glue.
Inaonekana kama gundi, ndivyo? Muunganiko.
Running for president of
Nagombea urais wa Marekani.
West has an upcoming
Kanye West ana albamu inayokuja inasema Nchi ya Mungu. Je, huyu ni mfalme wa kaskazini au wa kusini? Ni mfalme wa kaskazini.
and its first
Na wimbo mmoja usemao tuoshe katika damu umetoka wiki hii.
was released
Naona inavutia kuwa Marekani inazidi kukuzwa na kutukuzwa. Inavutia sana. Naona inavutia mno. Atakuwa kama Mungu. Na hii ndiyo ilikuwa falsafa yake.
He made no
Hakuna haya kusema kuwa alikuwa Mungu mwingine wa dunia hii.
God on earth. And the Roman
Na upapa wa kanisa Katoliki pia unaitukuza Marekani katika makala zake.
So very, very
Kwa hiyo hali inaonekana kuvutia sana. Katika somo lililopita tulilolifanya tulionyesha mengi kuhusu falsafa ya Kanye West na namna ambavyo upapa unaunga mkono pia.
Are very supportive.
Absolutely.
Kabisa.
The Catholic priest made
Na mapadri wa Katoliki walitabiri kuwa ataenda Vatican pia.
Kanye West.
Kwa hiyo Kanye West alipangwa kuwa kifaa cha ukuu wa watu weupe. Kwa hiyo hapa tena kuna mchezo baina ya mawazo mawili yanayokuja ndani.
These are all biblical issues
Na yote haya ni masuala ya kibiblia. Ambacho Biblia inakisema kitakuwa kikubwa mwisho wa wakati. Kwa sasa yanaonyeshwa kwetu kwa kiasi, na kuna watu wanasema kuwa hatuoni utimilifu wa unabii huu. Kila ambalo tunajadili hapa linarudi kwenye Mathayo 24 kabisa. Kwa hiyo ukisema kwamba tunavyoenda kuimaliza COVID-19 ni kwa njia ya chanjo, napata shaka sana, alisema Kanye West. Hiyo ni chapa ya mnyama. Hayo ni mambo ya kushangaza sana. Wanataka kutuwekea chipu mwilini, wanataka kutufanyia kila kitu ili tusiweze kuvuka lango la mbinguni. Kwa hiyo hapa ndipo kuna suala hili hasa. Hitimisho kabisa. Huyu mtu anasema kuwa chipu ni chapa ya mnyama, na wakati huo huo anahimiza Jumapili ambayo ndiyo chapa halisi ya mnyama, kwa sababu mnyama anapaswa kueleweka, kujua alama yake pia ni ipi. Na mnyama ni Ukatoliki, na anasema alama ya mamlaka yake ni kuwa tumebadilisha Sabato kwenda Jumapili. Hili ni suala la mamlaka. Kwa hiyo hapa kuna uwezekano wa watu wengi kuingizwa katika falsafa hii na wakijaribu kukwepa chipu huku wakiipokea chapa halisi ya mnyama, wakiikwepa ile ambayo siyo sahihi.
By trying to avoid the false mark of the beast.
Kwa kweli Ibilisi ni mwerevu sana. Anaficha mbinu zake zote. Kwa hiyo wanataka kutuwekea chipu hizi, wanatutaka kufanya vyote hivi, tufanye haya ili tusifikie kwenye lango la mbinguni. Kwa hiyo hii ni falsafa ya Babeli katika ubora wake kabisa, kuusimamisha ufalme wao katika ufalme wa Mungu, nchi ya Mungu, hofu na upendo kwa Mungu katika shule zote na taasisi. Huo ulikuwa mpango wa Ibilisi, watu wetu wajinyonge kwa kumwondoa Mungu na kuwa na mauaji mengi huko Chicago wakati wote, kwa sababu wanadamu wanafanya kazi ya Ibilisi ya kumwondoa Mungu na maombi katika shule zetu. Hii ni falsafa hasa ya mfalme wa kaskazini.
This is classic King of the North philosophy.
Kwa hiyo anataka na anaongea mamlaka ya husuyo kabisa mfalme wa kaskazini ambayo watu wanataka kusikia.
That's what the era.
Hicho ndicho wanataka kusikia, na amewateka sana vijana.
So that's where the power play.
Kwa hiyo hivyo ndivyo anavyofanya kazi. Tunapaswa pia kuona kuwa Kanye West sio tu mtu mdogo wa hivi hivi. Mke wake tu ana wafuasi zaidi ya milioni 66 Twitter. Hii ni ajabu, na pia ni bilionea. Kwa hiyo hii inavutia kuwa hii inatokea na kuwa mwanzoni walimshabikia Donald Trump na sasa anapaswa kujitenga naye na kugombea urais mwenyewe.
First they showed him Trump supporting. Now, of course, president.
Lakini hakuna chochote ambacho kinatokea katika historia bila kupangwa.
On the stage is not.
Kila kitu kimepangwa.
So,
Kwa hiyo mfalme wa kaskazini au wa kusini watakapokaa meza moja kulingana na Danieli, wanapanga, na wanapofanya hivyo, chujio
sit at the and planning what the biblical
ya neno la Mungu inasema ya kwamba chote anachopanga kinafahamika.
So,
Kwa hiyo kwa kuhitimisha, tuna mchanganyiko ndani ya sahani moja na tuna msukumo mkubwa sana kwa mfalme wa kaskazini kuja juu.
entire bowl. We have a very philosophy to come through. We have
Kuna Kanye West anayejaribu kucheza au kuchukua upande mwingine wa mfalme wa kaskazini.
who is the side of the very interesting racial
Hapo kuna jambo la kuvutia kuhusu ubaguzi wa rangi linaloendelea ambalo tutalijadili pia baadaye.
Lives Matter.
Hapo tuna haki za watu weusi na masuala mengine, na anataka kurudisha utawala wa Mungu na kuisimika ibada ya Mungu tena.
He wants to reinstate God. Remember, he's the man who is
Hasa kumbuka kuwa ndiye anayehimiza pia ibada ya Jumapili, na kumbuka katika somo lililopita tulijadili suala hili aliposema kuwa anarudisha sheria za bluu.
And remember in the previous one, we discussed this said back this was Crisis Magazine and
Lilikuwa gazeti la Crisis, sauti ya Wakatoliki waaminifu, ambapo walijadili njozi za siku za nyuma, ambapo Jumapili ilikuwa sehemu
Laity, where they discussed Sunday establishment in the
na ni sehemu ya kuimarishwa kwa Marekani.
want America to return to normality and bring back
Na wanahitaji wa Marekani kurudi tena kwenye kanuni hizi na kuzirudisha sheria hizo ili kwamba dunia yote itunze Jumapili. Hii ndiyo Kanye West amesimamia, na mke wake Kim Kardashian na watoto walishabatizwa katika kanisa la Orthodox. Hii inavutia sana. Kwa hiyo wote wanaingia katika mtazamo huu wa kisiasa na kidini na kumrudisha Mungu Marekani.
mindset. God. That reminds me again of Revelation.
Kwa hiyo hiyo inatukumbusha tena kuhusu Ufunuo 12 aya 17.
I believe that the stage
Naamini kuwa uwanja umeandaliwa kwa ajili ya pambano hili la mwisho. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, kanisa la mwisho duniani.
went to war, and the criterion commandments of God and
Na vigezo ni washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Tumelijadili hili sana wakati uliopita.
so after the conflict between
Kwa hiyo baada ya mgogoro kati ya mfalme wa kaskazini na kusini, ambayo itasababisha machafuko duniani, wakati wa taabu ambao haujapata kutokea,
will result on this planet, unheard of and unbelievable.
na katika tukio hili
Case scenario, the will lead to this final conflict.
maridhiano makubwa yatapelekea pambano hili la mwisho kwa dunia.
We are observers.
Huko ndiko tunakoelekea, na wote ni wafuatiliaji wa jambo hili.
We're not going to choose sides.
Kwa kutumia Biblia hatuendi kuchagua upande, sisi tunaangalia tu.
We are observers. Where it's headed.
Huko ndiko tunakoelekea katika pambano la mwisho.
Those who
Na pambano la mwisho linapokuja dhidi ya watunzao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo, ndipo watu watapaswa kuwa na upande maalum.
will be shaken.
Watu wa Mungu watatikiswa. Tuliliongelea pepeto hili katika somo lililopita.
That will stand by the
Na watakuwepo watu watakaoisimamia Biblia na kanuni zake na serikali ya Mungu wa mbinguni, na wana ushuhuda wa Yesu Kristo, na wanaikubali haki ya Kristo badala ya chapa ya mnyama.
God that have testimony of and accept the righteousness. These issues are
Na haya ndiyo Biblia inayosema ya kwamba lazima yatatokea.
Next time I think we should
Na haya tunaanza kuyaona mbele yetu.
versus ethnos.
Hapo mbele nafikiri tunapaswa kujadili sana kuhusu mambo haya na mataifa yanayoendelea, kwa sababu hatua ya mwisho ni maridhiano na lazima iendane na unabii pamoja na Mathayo 24. Mambo haya yote yanayotokea ni lazima yatokee, na haya ndiyo tuliyoona duniani. Na hebu tufunge kwa ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tunaona unabii unaotimia mbele ya macho yetu, na Bwana unawaita watu wako kutoka na kujitenga bila kuwa sehemu ya kundi hilo linalopinga ukweli wako mwenyewe. Tusaidie kusimama ndani yako Bwana siku zote za maisha yetu. Naomba katika jina la Yesu, amen.